For giving me this opportunity again
Kwa kunipatia hii nafasi tena
to come and we meet in the service.
ya kuja na kuweza kukutana katika ibada,
It was not so easy for my side.
kwa sababu yeye si kwa tu mtazamo wake mwenyewe,
It was not very easy on my side
haikuwa tu rahisi katika uwezo wake, mtazamo wake,
because I did not even know whether I will be in the fasting prayers
kwa sababu hangejua kwamba hata labda atakuwa katika maombi ya kufunga
because of one or two reasons.
ama kwa sababu ya sababu moja ama mbili,
But through the power of God
lakini kupitia kwa nguvu za Mungu
and through the grace of God, God has given me opportunity to fast and pray.
na kupitia kwa neema ya Mungu, Mungu amempatia nafasi ya kuweza kufunga na kuomba.
And I also want to say thank you, Baba,
Na pia nataka kusema kwamba asante sana Baba,
because this is the first historical prayer that we have.
kwa sababu hii ndo maombi ya kwanza ambayo kwamba tuko nayo.
I was also shocked
Pia alikuwa ameweza kupatwa na mshtuko kidogo
when my wife also was fasting.
wakati mke wake pia akiwa akifunga.
Though she did not get a time to go to service, the weekly service,
Labda hangeweza kupata nafasi kwenda katika ibada za wiki,
but she has been fasting.
lakini amekuwa akifunga.
And this is the first prayer.
Na huu ama hiyo ndio ombi la kwanza.
Because even other days back,
Na kwa sababu hata siku zile za nyuma
when I could tell her about fasting,
labda angemwambia kuhusu kufunga, angesema kwamba that is yours.
anasema hiyo ni yenu. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni yenu.
That is yours.
But I thank God because this time she fasts.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wakati huu aliweza kufunga,
And I gave Mama Sandra a assignment.
na pia alimweza kumpatia jukumu Mama Sandra.
So Mama Sandra, you need to answer God why she was not attending the weekly services.
Kwa hivyo Mama Sandra unafaa kumjibu Mungu kwa nini Mama Joy hangeweza kupatikana katika ibada za katikati za wiki.
Amen.
Amina.
Because though she is my sweetheart,
Labda yeye ndio tunda lake la roho anampenda,
but Mama Sandra is also the pastor.
lakini Mama Sandra pia yeye ni mchungaji.
Is also her mentor, her pastor.
Yeye pia ni mchungaji wake au mwelekezi wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there are some things that I could not make her to do,
Kwa sababu kuna vitu vingine ambapo kwamba hangeweza kumfanya avifanye,
but when this mama talked to her,
lakini wakati huyu mama alipoongea naye angeweza kunyenyekea chini, angeweza kuheshimu na angeweza kufanya
she could bow down, she could obey, and she could do them. Just one thing, early some years back,
kitu kimoja tu. Miaka ya nyuma pale
I used to remind her, why are you not going to clean the church?
aliweza kumuuliza kwa nini huendi kufanya usafi katika kanisa?
She used to answer me, hiyo ni yenu.
Angeweza kumjibu kwamba that is yours, yeye hayumo.
Mimi simo. Look at that situation.
Angalia hiyo hali,
I was talking to her every time.
alikuwa akizungumza naye kila wakati,
But when Mama Shasha went to her only once,
lakini Mama Sasha alipomwendea tu mara moja tu
she obeyed and she began coming to clean the church.
angeheshimu na pia angeanza kuja hata kufanya usafi katika kanisa.
Indeed, this mama have a grace.
Kwa kweli huyu mama kuna neema
And I happy because I have a powerful mother in Kadongo.
na ana furaha kwa sababu ako na mama wa nguvu pale Kadongo,
A mother who can convince somebody to do something.
mtu ambaye kwamba anaweza mshawishi mtu afanye kitu.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. So we are going to get a short preaching.
Kwa hivyo tunaenda kupata mahubiri mafupi,
We are going to see the will of God
tunaenda kuona mapenzi ya Mungu
on us.
kati yetu,
The will of God on us.
mapenzi ya Mungu kati yetu na ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did God decided to send his only son?
Kwa nini Mungu aliamua kumtuma mwanawe wa kipekee?
Just as the Bible said in John 3 chapter 16,
Jinsi vile maandiko yalivyosema katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
that for God so loved the world that he sent his only begotten Son
hata akamtoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu,
to die for us, and whoever will believe and will trust him and will say Jesus is Lord, that person shall not perish.
na atakayemwamini akamwamini kwa kweli na atasema kwamba Bwana ama Yesu ndiye Bwana, huyo mtu hangeangamia,
She will or will have an everlasting life.
atakuwa na uzima wa milele.
And the Bible said, whoever will believe in Jesus, this person will have the everlasting
Na Biblia ikasema yule atakayemwamini Yesu, Huyo mtu atakuwa na uzima wa milele.
Whoever will believe.
Yule atakayeamini.
I'm speaking to somebody who believes.
Nazungumza na mtu anayeamini.
And from that line, I want us to know the reason why God decided to send his servant.
Na kupatia hiyo, nataka kujua kwamba sababu ya Mungu ambaye kwamba alimtuma mwana wake pekee, mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
He decided to send his servant
Aliamua kumtuma mtumishi wake
because he saw a man was going astray.
kwa sababu aliona kwamba mwanadamu aenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Aliona mwanadamu alikuwa amepotea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And when he loved the man,
Na wakati alipompenda mwanadamu,
he decided to give a man another opportunity to live.
akaamua kumpatia nafasi nyingine mwanadamu kuishi.
I'm therefore going to speak another opportunity.
Na sasa naenda kuzungumzia kuhusu nafasi nyingine.
Another opportunity that God gave us.
Nafasi nyingine ambayo Mungu alitupatia.
This is the only opportunity for having another life.
Hii ni nafasi ambayo kwamba tunaweza kupewa katika kuwa na uzima mwingine.
Na hakuna nafasi nyingine ambayo tunaweza kuwa nayo.
We don't have another opportunity.
Hakuna nafasi mwanadamu anaweza kuwa nayo.
There's no other opportunity that a man has been given.
Hata kama uwe na fedha huwezi fika mbinguni.
Even if you are wealthy, you cannot reach heaven.
Hata kama una mwili huwezi fika mbinguni.
Even if you have muscles, your muscles, you cannot reach heaven.
Njia ya kipekee na kuamini Yesu Kristo na kusema Baba alikufa kwa ajili yangu.
The only way is through believing in Jesus Christ. And say that he died because of me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another opportunity.
Nafasi nyingine.
Another opportunity.
Nafasi nyingine.
Another opportunity.
Nafasi nyingine.
Can somebody say another opportunity?
Mtu aseme nafasi nyingine.
Can somebody shout another opportunity?
Mtu apige sauti anasema nafasi nyingine.
Can somebody say another opportunity?
Mtu aseme nafasi nyingine.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Can somebody say another opportunity?
Mtu aseme nafasi nyingine.
Another opportunity in your life.
Nafasi nyingine katika maisha yako.
Another opportunity in your marriage.
Nafasi nyingine katika ndoa yako.
Another opportunity in your business.
Nafasi nyingine katika biashara yako.
Another opportunity in your job.
Nafasi nyingine katika kazi yako.
Another opportunity in your ministry.
Nafasi nyingine katika huduma yako.
Because when Jesus died, he said, all is over.
Kwa sababu wakati Yesu alipokufa alisema kwamba yote yamekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to have another opportunity.
Unahitaji kuwa na nafasi.
Look at this scenario.
Angalia hii sehemu, hii nafasi ya msingi.
A man could not go to the kingdom of God
Mtu hangeweza kwenda katika ufalme wa mbinguni
because of our sin, because of whatever they were doing.
kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya yale yote alikuwa akifanya.
And God observed man keenly.
Na Mungu akamtazama mwanadamu kwa makini sana, na akasema kwamba hawa watu nawapenda zaidi,
And he said, these people I love the most. And said, these people I created them in my own image.
na akasema kwamba hawa watu niliweza kuumba kwa sura yangu, sihitaji kuwaacha wafe.
I don't need to leave them to die. And he said, I will bring another opportunity.
Na akasema atapeana nafasi nyingine,
And my opportunity will be my only beloved son.
na nafasi nyingine ni kwamba atatuma mwanangu wa pekee, mwanangu pekee nampenda zaidi,
The only son that I love most. The only son that I trust most.
mwanangu pekee ambaye namtumaini zaidi,
The person who was trusted by God.
mtu aliyeaminiwa na Mungu.
This was the one that God decided to send.
Huyu ni Mungu wa mtu ambaye Mungu aliamua kumtuma, na akasema kwa sababu nampenda huyu mtu,
And he said, because I love this man, I will now send the person I love most,
nitamtuma mtu nampenda zaidi,
so that we can have another opportunity.
ili tuweze kuwa na nafasi nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm happy to tell you this morning that we have another opportunity to inherit the kingdom of God.
Na nafurahia kwamba hii siku ya leo kwa kwamba tuna nafasi nyingine ya kuweza kurithi ufalme wa mbinguni.
We have another opportunity to inherit the will of God.
Tuna nafasi nyingine kurithi ule ufalme wa mbinguni.
We have another opportunity to inherit the wealth of God.
Tuna nafasi nyingine ya kurithi hata mali za Mungu.
It does not matter the boundary you have.
Haijalishi ile mipaka uko nayo,
It does not matter the wall that was there.
haijalishi kwamba yale mambo yalikuwa pale,
It does not matter the enemies who are there.
haijalishi kwamba maadui wako pale, lakini kwa sasa tuko nafasi, kwa sababu alikufa tayari na aliweza kuzikwa akafufuka, na sasa yuko hai, yuko hai kupatia nafasi nyingine, nafasi ya kuheshimu
But as per now we have opportunity because he already died and he was buried and he resurrected and he is now alive. He is now alive to give you the opportunity, opportunity to obey the will of God, opportunity to reach the will of God, opportunity to reach the kingdom of God, opportunity to inherit all the kingdom of God.
nafasi ya kuheshimu mapenzi ya Mungu, nafasi ya kuweza kuingia ufalme wa Mungu, nafasi ya kuweza katika ufalme za Mungu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Another opportunity.
Nafasi nyingine, nafasi nyingine.
Another opportunity. When opportunity comes, you need to obey the opportunity.
Wakati nafasi inapokuja, unahitaji kuheshimu ile nafasi.
When the opportunity comes, you need to obey the role of the opportunity.
Wakati nafasi inapokuja, unahitaji kutafanya kazi ile nafasi.
When the opportunity comes, you need to use opportunity well.
Wakati nafasi inakuja, unahitaji kutumia ile nafasi vyema.
When the opportunity comes, you don't need to play with the opportunity, because the opportunity comes once, and when he becomes once, you need to use it well.
Wakati nafasi imekuja, unahitaji kucheza na nafasi, kwa sababu nafasi inakuja mara moja, na inapokuja mara moja, unahitaji kutumia vyema vilivyo.
Do you know the opportunity Amekufa, waadui wakafurahi amekufa, wenye wivu wakijua amekufa, wale walikuwa wachoyo.
That the enemy, those who those who were selfish, because Dorcas was selfless, she was
Maana Dorkasi alikuwa ni mtu wa kupeana, alikuwa ni mtu wa kusaidiana. Sasa wale wachoyo pengine walisherekea wakisema, huyu mwanamke kimbelembele, afadhali amekufa asionekane tena.
those who were just as he was not will be seen again.
Lakini aliye juu akatumia Petro apatie Dorkasi another opportunity katika maisha yake.
But because
Tunasema Bwana akupe opportunity ya kuishi tena.
we see Jesus, God give to live again.
Ninaomba Bwana akupe opportunity, opportunity, opportunity wa kuishi tena.
Jesus Lord, nafasi to live again.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petero akawa amefungwa kwenye jela, yuko pale kwenye jela, akapewa ulinzi wa jela, lakini Bwana aliye juu anakuja anatuma malaika anaondoa Petro kwenye jela ili apate opportunity ya kuhubiri Injili.
The servant of God was called Peter. Was in prison. Was in, but God he came and said that when he was
Hata na wewe leo Bwana akutoe kwenye jela, Bwana akutoe kwenye vifungo, Bwana akutoe kwenye laana, ili upate opportunity ya kuhubiri Injili, upate opportunity ya kuhubiri Injili. Kila kifungo ambaye imekufunga, imekuweka kwenye jela, siku ya leo asikie sauti ya Bwana na akuachilie upokee opportunity ya kuwa huru tena.
yes, another opportunity to be free again.
Haleluya!
Hallelujah.
Another opportunity, another opportunity.
Nafasi nyingine. Nafasi nyingine.
Kuna mtumishi mwingine anaitwa Lazaro.
The servant of God was called Lazarus.
Huyu baba alipokufa, masista wake wakienda kutafuta Yesu.
When he died, people went to look for Jesus.
Alikuwa ameaga tayari, akawa amezikwa.
He was passed away. He was buried.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yesu anakuja anasema, hapana, huyu mtu anafaa pata another opportunity ya kuishi.
But Jesus came and he said, no. This person must give another opportunity to live.
Huyu mtu anafaa pata opportunity ya kuhubiri.
Must be given another opportunity to preach.
Huyu mtu anafaa pata opportunity ya kufanya kazi yangu.
To do my work.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu anapofika anamuita Lazaro, amka ukae hai tena.
And when Jesus came, he called him, Lazarus, wake up, live alive again.
Tunaona Lazaro anaamka, anatembea tena, anapata opportunity wa kuishi tena.
And so Jesus Lazarus, he was given an opportunity to live again.
Na hata wewe ndugu yangu, hata wewe mama yangu, pata opportunity wa kuishi tena, pata opportunity ya kuishi tena.
Even you to live again. To live again. Amen. Amen.
Ninajua watu wa Jerusalem tuko na haya maandiko.
You know,
Sasa ninapoquote unajua inatoka wapi.
I'm going to know where it comes from.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tunaona mtumishi mwingine akawa ameuzwa na mandugu zake, maana alikuwa amepewa maono, akawa anaonyeshwa bara, akawa anaonyeshwa baraka, akawa anaonyeshwa mambo mazuri, akawa anaonyeshwa vile atakuwa mkubwa.
Servant who was sold by his brothers because he was given vision. Oh, goodness. Was shown how will be a great person.
Haleluya. Na mandugu zake wakasema, huyu mtu tunafaa tumuue.
Hallelujah. And the brother said, this one we have to kill him.
Mwingine akasema, huyu mtu tusimuue, wacha tumuuze.
And the one said, we should not kill him or sell him.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Wakati aliuzwa, hapo ndio Bwana akapeana another opportunity ya Yusufu aende aongoze, ya Yusufu aende aongoze.
When the time was that is when we
Hata na wewe walikuacha, hiyo opportunity ya uongozi, hiyo opportunity ya baraka, Bwana akuachilie leo another opportunity. Can somebody shout and say, opportunity, opportunity, another opportunity. Haleluya. Akaonyeshwa utakuwa ni mtu mkubwa,
he was shown that you'll be a great person.
lakini wale maadui,
But the enemies,
ninajua umekuwa na maadui hata kwenye biashara, hata kwenye kazi, hata kwenye ndoa, hata kwenye huduma.
I know you have, even at your place of work, at your place of work, at your marriage, in your ministry,
Unapotoa wanakupinga, unapoomba wanakupinga.
when you give, people are fighting against you.
Ninataka nikwambie, Bwana akupe opportunity.
I want to tell you that give you an opportunity to enemy, enemy will that you may
Na ondoe huyo adui, na ondoe huyo adui, adui akuachilie na uendelee na Bwana. Adui akuachilie, upokee another opportunity.
to receive another opportunity, nafasi nyingine.
Yusufu akapokea another opportunity, akatolewa
Joseph was given another opportunity.
Oh yes.
Anawekwa mahali pale.
Oh yes.
Wakati Bwana akawachilia pigo, wale waliomuuza wanarudi. Hata na wewe siku ya leo, waliowachilia pigo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, Bwana wachilie pigo mpaka warudi tena. Another opportunity.
Nafasi nyingine.
Another opportunity.
Nafasi nyingine.
Hallelujah.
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 Nataka niongee kuhusu watu wawili.
Yes.
Alikuwa anaitwa Petro na mwingine anaitwa Judas.
One was called Peter. And the one called Judas.
Watu hao walikuwa na Yesu pamoja, wakawa kwenye Pasaka, wako pamoja na Yesu.
These two people were Jesus. Yes. Yes.
Lakini kumbe mmoja wao alikuwa anaitwa Judas, alikuwa tayari kubetray Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Petro akaamua kudeny Yesu.
Yes. Yes.
Wakati alikana Yesu, Yesu alipokata roho, akaona vile Yesu anateseka pale.
Yes. Mm. Yes.
Petro akarudi akalia, akarudi anaomba msamaha.
Yes.
Opportunity inapewa watu ambao wamenyenyekea.
Yes.
Opportunity inapewa watu ambao wanaomba msamaha. Opportunity inapewa watu ambao wanatubu. Opportunity inapewa watu ambao wanajisafisha.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana libarikiwe.
Look at what happened.
Angalia hili lilifanyika.
Watu wawili, Judas na huyu anaitwa Petro, wakawa kila mtu amemkosea Yesu.
Yes.
Amen. Mwingine alimkanya, mwingine akamsaliti. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini wakati Yesu anakufa, tunaona Judas anatoroka, anatoa kamba ambaye alikuwa amejifunga, anaenda anajinyonga, na Petro anaomba msamaha na anasamehewa tena.
Yes. Yes. Yes.
Nataka niongee na mtu ambaye anaomba msamaha.
Yes. Yes.
Bwana akupe opportunity ya kuishi siku ya leo.
Amen.
Bwana akupe opportunity ya kuenda mbele.
Amen. Amen.
Bwana akupe opportunity ya kusonga mbele.
Amen. Yes. Amen.
Mwenye kiburi, mwenye majivuno, Judas Iskarioti alisema ya kwamba mpaka nimalize. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ujumbe ni kali.
Yes.
Hii ujumbe ni kali.
Yes.
Si ujumbe wa kawaida.
Yes.
Bwana anaweka roho ya mauti ndani ya Judas, na Judas anaenda anajinyonga.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nitangaze leo, kama kuna yule aliyekukanya, kama yule ambaye atakudhulumu, kama yule aliyekudhulumu, yule aliyekupiga vita, kama hata sarenda na ajinyonge leo.
Yes. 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 Yes.
Kama ni maadui na ajinyonge leo.
Yes.
Kama ni mchawi na ajinyonge leo. Maadui wako ako na two options. Ako na two options. One, akuja aombe msamaha, aseme unisamehe, akuachilie uende mbele. Kama aliweka ukuta, aombe msamaha, akuachilie na usonge mbele. Na kama atakataa, njia ya Judas, njia ya Judas, njia ya Judas aliyefanya fitina, maisha yako rudi nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Aliyefanya fitina, vita isimame kwa ndoa, akuachilie.
Yes. Yes.
Kama atakuachilia, njia ya Judas, njia ni Judas.
Yes.
Mbona unapiga kelele kama mtu mwoga mwoga wewe? Ama niweke mic chini nitangaze pole pole?
Yes.
Na mimi ninatangaza, najua watu wa media wako.
Yes.
Yes.
Kama kuna maadui ambaye atakataa kunyenyekea, kuomba msamaha, kutubu, njia ni Judas, njia ni Judas.
Yes. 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 Yes.
Na kama kuna yule atakayekuja kuomba msamaha, umwachilie na umsamehe, uende zako, na Baba awachilie neema, awachilie opportunity, nafasi ya pili, nafasi ya pili kwenye hiyo ndoa, nafasi ya pili.
Yeah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hata kama walienda kichini chini kama hujui, baba wetu si kipofu.
Yes. Yes.
Tuliabiriwa jana Na baba mchana na tena usiku.
Huh?
Akasema wakati Yesu alikata roho, makaburi ya matakatifu yakawa wazi na wakatoka kwenye kaburi wakaanza kutembea kwenye mji.
Yes. Yes.
Na hata siku ya leo, wewe uliye mtakatifu, makaburi yako iwe wazi, ndoa yako iwe wazi, fedha zako ziwe wazi, kazi yako iwe wazi, amani yako iwe wazi, hiyo ndoa furaha iongezeke, furaha, furaha, furaha.
Yes. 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 Hey. Come on. Ah.
Na roho ya baba ikanene na baba, akamwambia pengine kuna ndoa ambazo zitakuwa na wasiwasi, ambayo wamefunga misiku 7.
Yes. Amen. Yes. Ah. Yes. Yes.
Nataka nikwambie hiyo ndoa ipokee amani, another opportunity ya upendo, ya upendo, ya upendo, ya fedha.
Yes. Yes. Pokea. Yes. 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 Ah.
Sijui kama kuna mtu ambaye yuko tayari kupokea another opportunity.
Yes. Yes. Pokea.
Utakapokunywa meza ya Bwana, utakaposhiriki meza ya Bwana, Baba yangu achilia another opportunity, another opportunity, opportunity ya uhai, opportunity ya uzima, opportunity ya uhai, opportunity, opportunity.
Yes. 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 Yes.
Kila kitu iliyokufa Bwana wachilie iwe hai, iwe hai.
Yes.
Amen.
Amen.
Mwingine tena Baba wa mbinguni nasema hakuna
We thank you for another opportunity.
Baba, tunakushukuru kwa nafasi nyingine.
We don't take for granted.
Haituchukulii tu kawaida Bwana.
It was the message of this season.
Ilikuwa ni ujumbe wa wakati huu Bwana.
It was our message for this season.
Ulikuwa ni ujumbe wa wakati huu Bwana.
We don't take it for granted.
Haituchukulii tu kawaida Bwana.
Really, this week you have seen anointing flowing on us.
Wacha tuweze kuona upako wako ukiweza kumiminika katika maisha yetu Bwana.
This week you have seen anointing flowing in us.
Wiki hii Baba tumeweza kuona upako wako ukimiminika katika maisha yetu Bwana.
We don't take it for granted.
Haituchukulii tu kawaida Bwana.
I want to thank you, Jehovah.
Nataka nikushukuru Jehova.
I want to thank you, Jesus.
Nataka nikushukuru Yesu.
I want to thank you, my dear Redeemer.
Nataka nikushukuru wewe Baba.
I want to thank you, Almighty God.
Nataka nikushukuru wewe Bwana mwenye nguvu na uwezo.
I want to thank you, Jesus Christ.
Nataka nikushukuru wewe Yesu Kristo.
We are healed.
Tumeponywa.
For your stripes, we are healed.
Kwa ajili ya Baba mapigo yako tumeweza kuponywa.
We are healed.
Tumeponywa.
We are healed.
Tumeponywa.
We are healed. We are healed.
Tumeponywa. Tumeponywa.
We are healed.
Tumeponywa.
Another opportunity.
Nafasi nyingine ni yako Bwana.
It is yours. It is yours.
Ni yako Bwana.
It is yours.
Ni yako Bwana.
As you take the body of Jesus, as you drink the blood of Jesus, let Jesus stay in you and you in Jesus.
Tunapoenda kuchukua mwili wa Yesu, tunapoenda kunywa damu ya Yesu Kristo, wacha Yesu akae ndani yako na wewe kae ndani ya Yesu.
Let Jesus speak.
Wacha Yesu azungumze.
Let Jesus direct you.
Wacha Yesu akuongoze.
Let Jesus fight for you.
Wacha Yesu akupiganie.
Let Jesus pursue victory for you.
Wacha Yesu akuonyeshe kushinda katika maisha yako.
See miracle happening in your life.
Ona miujiza ikifanyika katika maisha yako.
See miracle happening in your life.
Ona miujiza ikifanyika katika maisha yako.
See miracle happening in your life.
Ona miujiza ikifanyika katika maisha yako.
Through this blood.
Kupitia hii damu.
It is over.
Imekwisha.
It is over.
Imekwisha.
Jesus said, in the cross, it is over.
Yesu alisema pale msalabani, imekwisha.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We bless this bread.
Tunabariki huu mkate.
We bless this body.
Tunabariki huu mwili.
We bless this blood.
Tunabariki hii damu.
We bless this spirit as he enter in our body.
Tunabariki hii roho. Inapoingia katika miili yetu.
Enter in our body.
Ingia katika miili yetu.
Stay in us.
Kaa ndani yetu.
Walk with us.
Tembea ndani yetu.
Show us mercy.
Tuonyeshe huruma zako Bwana.
Give us knowledge.
Tupatie maarifa Bwana.
Take more of us.
Chukua zaidi yetu Bwana.
Give more of you.
Tupatie zaidi ya jinsi vile utakavyo Bwana.
Take more of our mind.
Chukua zaidi ya akili zetu.
Give us more of your mind.
Tupatie zaidi ya akili na hekima zako.
Take more of our knowledge.
Tupatie zaidi ya hekima zako Bwana.
Give more of your knowledge.
Tupatie zaidi ya maarifa yako Bwana.
Take more of our spirit.
Chukua zaidi ya
Give us more of your spirit.
tupatie zaidi ya roho yako Bwana.
It is happening.
Inafanyika.
It is happening already.
Inafanyika tayari.
It is happening already.
Inafanyika tayari.
It is happening already.
Inafanyika tayari.
I can feel it is happening already.
Tunaona kutimiza itafanyika.
It is happening already.
Inafanyika tayari.
Already it is happening.
Tayari inafanyika.
It is happening.
Inafanyika.
It is happening.
Inafanyika.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa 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 jina la Yesu.
Say amen.
Mtu aseme amina.
You may sit.
Unaweza keti.
We thank God for this opportunity.
Tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi nyingine. Mungu.
This prayer of 7 days,
Haya maombi ya siku 7.
I have ever seen him doing the way he has done today.
Sijawahi ona akifanya jinsi alivyofanya leo.
Oh, I was seeing myself in him. I was seeing myself.
Oh, nilikuwa nikijiona mwenyewe ndani yake.
What my heart was desiring to say, he was speaking already. Like I am the one who was speaking that word.
Wakati moyo wake ulipokuwa akitamani aseme ndivyo kama alikuona akisema, ni kama alikuwa akijiona yeye akizungumza tayari.
That was powerful.
Hiyo ilikuwa na nguvu.
That is your message.
Huo ni ujumbe wako.
That is my message.
Huo ni ujumbe wangu.
It is our message of our season.
Ni ujumbe wetu wa watoto wetu.
And this season, ha, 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 we are going to reap many souls.
Na huu wakati
We are going to reap many blessings. We are going to go higher, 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 higher.
tunaenda kuvuna nafsi nyingi, tunaenda kupata baraka nyingi, tunaenda kuvuna, tunaenda kuwa juu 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 zaidi.
Those who left you will search for you where you are.
Wale wote ambao kwamba walikuzeka vibaya wataenda kumheshimu sana.
Those who left you and reject you, they are going to search you wherever you are.
Wale walikuacha na kudhihaki wanaenda kutafuta na kuomba msamaha.
Those who say you are nothing, you are a mtumba. Let me tell you, you are a new creature now from this moment.
Wale sema kwamba si chochote, wanaenda kuona kwamba wewe ni kiumbe kipya sasa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In the book of John chapter 6.
Kitabu cha Yohana mlango wa 6.
John chapter 6,
Yohana mlango wa 6
52.
mstari wa 52. Yohana 6:52. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Anasema hivi: basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi. 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Utaishi. Nasema utaishi. Magonjwa hayatakuua kumbe. Wayahudi wakashangaa na neno hili, nawezaje kula mwili wa mtu na damu yake? Hawakuelewa ufunuo. Leo beba ufunuo, nenda nao.
Amen.
Yesu, Yesu
Namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani,
ahadi zake kweli. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa vyote, stop beating that keyboard. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Damu hii Bwana
Yes.
igeuke iwe damu yako iliyomwagika Kalvari.
Oh yes.
Damu ya ondoleo la dhambi, la makosa, la mikosi.
Damu ya Yesu.
Damu ya uponyaji, damu ya baraka, damu ya ufunuo, damu ya hekima, na damu ya maono.
Oh yes. Yes. Yes.
Wanyapo damu hii Bwana, wasibaki wa kawaida.
Oh yes.
Waulao mwili huu Bwana hawana magonjwa, hawana mapepo, hawana ndoto mbaya, hawana mikosi, hawana rejection.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Weka mbali mic. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, asante.
Asante Yesu.
Tukuone ndani ya mwili huu.
Tukuone Yesu.
Tukuone ndani ya damu hii.
Tukuone Yesu.
Tukuone ndani ya damu na ndani ya mwili.
Oh yes.
Ukatende makuu yale hayajawahi tendeka.
Tenda Yesu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kumtegemea Mwokozi wangu kabisa,
Twende kasi, twende kasi, twende kasi.
kukubali neno lake, nina raha moyoni, kumtegemea.
Kukubali neno lake nina raha.
Mmoja kuja huku wa damu ya Yesu, mmoja aje huku.
Oh Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Inamwagika sana hiyo pastor, tembea vizuri.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Oh Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Hiyo keyboard ina shida.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili.
Unapopata inamisha kichwa tu, anze kuomba, uanze kuomba wimbo unapoendelea.
Kumtegemea kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Oh Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Oh, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Tufanye haraka, tufanye haraka kwa maana tunangojeana.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Mwenye hataki achana naye, usipeki mtu kuchukua.
Yesu, Yesu, Yesu
Patiana, kila mmoja yuko hapa, mpe kitu, mpe mkate, mpe kinywaji.
nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Oh Yesu, Yesu.
Kama umepata, inamisha kichwa tu, anze kumwambia Bwana jambo kwa ajili ya mwili wake na damu yake. Unamwambia Bwana, niko tayari mwili unapoingia ndani yangu ukafanya mabadiliko, ukafanya mabadiliko ndani yangu. Bwana Yesu, ingia ndani yangu, kaa ndani yangu, wewe nitawale, nisitawaliwe na mizimu na ndoto mbaya na vifungo na maagano na mapepo, nitawaliwe na wewe. Roho wako anitawale, anitumie, akupatie utukufu, nikupe utukufu Bwana kwa damu yako na kwa mwili wako, nikupe utukufu. Mwambie Bwana, nikupe utukufu kwa damu yako na mwili wako. Shakarabazata ramozandari kanaramazaindari mazendereke bozantari rakabasheterere bozandara mama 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 shenterere bozara mazaka yandala mazinda reke bozakatara mazantari mazendere makantari bashaidari kanara mazantara makantari mayanta. Kama mtu alikuwa nje asiingie. Kama mtu alikuwa nje asiingie. Amen. Matthew 26:26.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari mdogo wa 26, naweza kusoma maandiko.
Mathayo 26:26 inasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu. 27 Akakitwaa kikombe.
Ngoja. Chukua mkate wako. Shika hivi. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa ajili ya mwili wako. Ukawe faida ndani ya mwili wetu, ukawe uhai, ukawe baraka. Kama vile watu hukimbilia waganga hupewa madawa zao, wapakawe na mapepo na nguvu za kisa na mizimu, na sisi tumekuja kuchukua mwili wako ili tukajawe na roho wako wa uzima wa milele. Mesema alaye mwili wako hana magonjwa wala hana roho mbaya ndani yake. Bwana, tunapokula mwili wako, ingia ndani yetu, kae ndani yetu, ufanyike Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Weka mkate ndani ya mdomo. 10:0.
27 inasema hivi: akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. 28 Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Asante Bwana, ni kwa ajili ya damu yako iliyotiririka msalabani. Kwa damu hii inatuondolea dhambi, kwa damu hii inatuondolea mikosi, laana, vifungo, magonjwa, mapepo, mizimu, maagano tulioingizwa na wazazi, tulioingia tukijua kwa waganga na kwa mizimu.
Oh yes. Yes.
Leo Bwana tuna revoke katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Tunakukaribisha wewe, roho yako iliyo ndani ya damu ingie ndani yetu, ikafanyike chemichemi ya uhai na chemichemi ya baraka.
Oh yes.
Ambaye damu yako hana magonjwa, mizimu wala mapepo wala ndoto mbaya tena, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kunywa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, ukasema damu na mwili wako ni agano jipya la uhai, agano jipya la uzima, agano jipya la baraka.
Oh yes. Yes. Yes.
Wacha agano hili jipya likafanyike ndani ya wanangu wa kiume, likafanyike ndani ya wanangu wa kike, likafanyike ndani ya wanangu vijana, likafanyike ndani ya watoto wa nyumba hii.
Yes. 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 Yes.
Aliyekuja na mizigo imekatika, aliyekuja na mapepo imeondoka, aliyekuja na laana imefunjika, aliyekuja na vifungo vimekatika, aliyekuja na magonjwa yameondoka, aliyekuja na nguvu za giza zimeondoka.
Katika. Toka. Vunjika. Katika. Toka.
Kwa damu ya Yesu inapata nafasi ndani ya maisha yake.
Toka. Yes.
Kupitia hii ushuhuda ukatolewe na sifa na utukufu zikuendee wewe Baba wa mbinguni kwa matendo makubwa ambayo umetenda mchana wa leo.
Yes. Oh yes. Tenda Yesu.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana umefanya jambo jipya ndani ya maisha yetu.
Ndiyo Bwana. Umefanya.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu aseme
Ndiyo Yesu.
Amen.
Amen.
pigia Yesu makofi mazuri.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yeah.
Haya, nataka upeane hizo chupa zije mbele, zije mbele haraka. Ushers, ushers, jipange kwa laini. Wana maombi saidia, amka msaidie wana maombi. Wana maombi ni wenye nguvu, hata kama wamefunga siku 7 wana nguvu. Chukua, chukua, mlete mbele. Tunataka kufanya sasa ibada ya sacrifice. Sacrifice yako umebeba kwa ajili ya maombi yako, umeomba wiki nzima, unakuja nayo mbele sasa kwa madhabahu, unakuja kumwambia Bwana nini ambacho unatamani kifanyike kwako, nini ambacho unatamani. Nisaidie na hiyo pulpit kadogo hapo. Usitoe kwa vikombe, usitoe, usitoe, usitoe. Damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu.
Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu
Damu.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Tafuta nafasi tu ingie. Tafuta nafasi tu ingie.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hiyo damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu, ya Yesu.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Usiweke maiki karibu, spika ziko hapa, unaumiza wenzako masikio. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
hiyo damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
hiyo damu. Wewe ongea, ongea na Bwana, ongea na Bwana kwa madhabahu, ongea na Bwana, ongea na Bwana.
Safisha kabisa.
Hiyo damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
hiyo damu, hiyo damu.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Ona damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Nasema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ona nguvu za shetani,
Zimeshindwa na Yesu.
nguvu za shetani,
Za shetani zimeshindwa na Yesu.
nguvu za mapepo.
Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Mimina moyo wako tu, mwambie Bwana ulichokuwa unafungia, ulichokuwa unafungia wiki nzima, umefunga, umelia, umetamani kitu. Mtumishi wa Mungu akasema another opportunity. Huenda ukawa unatafuta another opportunity. Speak to the Lord Almighty. Masharakaba sitaramasikerebu sherebebuzanta ramakatarimasaka. Asante Bwana. Kila mmoja tuko kwa nyumba hii, kuna kitu ulikuwa unaombea, mwambie Bwana tu, mwambie Bwana tu, usiangalie, mwambie Bwana tu. Hii ni moods ya prayer, mwambie Bwana tu kila ulikuwa unaombea. Hata kama una sacrifice, Mungu anasikia maombi yako. Muhimu ni maombi yako mwanangu. Mwambie Bwana tu, muite Bwana. Mwambie Bwana tu, anajua, anasikia. Ebeneza, Siku 7 hatujakuja mikono mitupu, tumekuja Bwana na sacrifice ili tulichokuwa tunafungia kifanikiwe, tulichofungia kifanyike, tulichofungia kifanyike. Hata wengine hatukuwa na sacrifice, lakini tumefunga na tumeamini ili utubariki na pesa na tuje madhabahuni tena tukuambia asante. Kuna wale wanataka ndoa, kuna wale wanataka watoto, kuna wale wanataka kazi, kuna wale wanataka amani, kuna wale wanataka uponyaji, kuna wale wanangojea opportunities katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo kuwa huru, barikiwa, inuliwa, funguliwa, barikiwa, takasika, kuwa mtu wa baraka katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Na nimevunja covenant zote mlizofanya na waganga na wachawi na madhehebu yaliyokuwa ya mizimu ya maagano. Kuanzia leo nimerevoke hizo maagano na kuunganisha kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo utembee under anointing, hautahumiliatiwa, hautafanana na wao. Wewe uwe mtu wa baraka kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. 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 Unaweza acha bahasha yako hapo. Unaacha bahasha yako hapo tu na unainuka. Na Bwana anakubariki. Bwana anakutenda mema. Imefanyika. Imefanyika. Haihitaji mkono wa mtu. Imefanyika. Pastor Evans, viumbe vyote vinakuabudu Bwana.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakuabudu Baba.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia,
Vinainama, vinainuka Baba.
Mbele zako Baba, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia.
Amen. I believe umepokea kilichokuleta.
Amen.
I believe umebarikiwa na baraka ulizokujia. I believe Pasaka hii isiwe Pasaka ya kawaida kwako. Nasema I believe Pasaka hii isiwe Pasaka ya kawaida kwako. Katika Amen. Mwanangu wa Bamburi, natumai umebarikiwa. Umebarikiwa. Njoo nikuwekee mkono tu. Maana umetoka Bamburi umekuja hapa, nikuwekee mkono tu.
Msalabani pa Mwokozi.
Kuna mwingine mgeni yuko hapa, mgeni. Wewe ni mgeni kwa nyumba hii na ulikuwa umekujia maombi, kimbia hapa. Inua mikono mwanangu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hicho kinachokusumbua na kinyamasisha sasa. Hicho kinachokuhangaisha na kinyamasisha sasa. Kila jambo lisilo sawa linarudi sawa.
Yes.
Liwe la kimwili, liwe la kiroho, liwe la kiafya, liwe la kikazi,
Yes.
liwe la kindoa. Devil, out!
Out.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pokea baraka mwanangu.
Pokea.
Kisimani hiki usitoke bure, toka na anointing.
Yes. Yes.
Toka na moto.
Yes.
Toka na baraka.
Yes.
Ukirudi kwa hiki kisima unaleta ushuhuda.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus. Be delivered now.
Funguliwa sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mpya uje kwako, mambo mapya yafanyike kwako.
Yes.
Ulivyopoteza vikarudi sasa. In the mighty name of Jesus, I bless everything you have. I bless everything you own. In the name of Jesus. You are blessed woman now. No curse on you.
Wewe mwanamke ulibarikiwa, hakuna laana kwako tena.
In the mighty name of Jesus, I bless you.
Katika jina la Yesu.
Amen. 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 Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, nabarikisha kila mwanangu aliyeingia kwa nyumba hii.
Yes.
Kuna yule amesimama kazi kwa muda wa wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili, hajaenda kazini.
Yes. Yes.
Kuna yule yuko kazini anateswa, anatamani kazi nyingine.
Yes.
Umesema ndani ya mtumishi wako ya kwamba another opportunities.
Yes.
Ninaomba another opportunities kwa maisha yao, kibiashara, kimaisha, kikazi, kiafya na kihuduma.
Yes. Yes.
Neema yako, anointing yako iland juu ya maisha yao, juu ya watoto wao, juu ya neema kupita neema zote.
Yes. Yes. Yes.
Mikono uliyoinua isibaki ya kawaida, isibaki ya hafifu, isibaki ya unyonge, isibaki ya umasikini, isibaki ya kupanguza machozi.
Yes. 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 Yes.
Go and win. Go and win. Go and win.
Nenda kafaulu.
Penya upite mipaka ya Kenya.
Yes.
Nenda upenye mpaka mipaka ya Kenya. Pasua anga.
Yes.
Pita na ndege angani ukifaulu kila ambacho walisema hutapata. In the name of the Father, the Son, and in the Holy Spirit.
Yes.
Sema amen. Amen.
Amen.
Amen. Njoo na hiyo nini huku. Hiyo damu. Hiyo iko kwa class pia ikuje huku. Asante. Tumechoka. Nikuwa hitaji, simama tu hapo basi. Pastor Evans njoo. Watoto wote waletwe. Kidogo kidogo kwa mdomo wa mtoto, kidogo kidogo. Wewe toto pitia huko nyuma ukuje, pitia huko ukuje. Watoto wote waje hapa tafadhali. Wale mko na watoto wadogo kimbia hapa mpate opportunity kabla watu wengine waingie.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, aliniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Yatosha, yatosha.
Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu